Sasa safari hii tunaweza kufuata maono ya rais wetu mpendwa kwamba wanafunzi wasiwe wananadharia tu, lakini waweze kuwa na elimu ya vitendo ili waweze kujiajiri, waweze kuajiriwa au waweze kutoka pia nje kututangaza sisi kwamba kumbe Tanzania vyuo vyetu vikuu vinaweza vikafundisha watu ili waweze kujitegemea na kufanya kazi kama alivyoeleza wenzangu hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni hatua yetu ya kwanza, na hatua yetu ya kwanza tuna hakika nayo, na sisi kama wacha Mungu tuna hakika kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amesimama na sisi, hakuna kitakachotuzuia tusifikie malengo yetu.
Tumeona kwamba kufanya kazi na chuo cha St. Augustine Tanzania ni nafasi nzuri ya kuweza kutoa fursa ya vijana walioko Tanzania kujifunza kuhusu hii sehemu muhimu sana ya uchumi katika ulimwengu. Maana kwa bahati mbaya sana aviation Tanzania inafahamika kidogo sana, lakini ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika kuongoza uchumi wa nchi. Kuna mambo mengi tunaweza kujifunza kwenye aviation. Bahati mbaya ni kwamba ukishaingia kwenye line ya aviation unatoka katika utaratibu wa kawaida wa somo ambayo tumetegemea Tanzania. Kwa hiyo hii line ya aviation unaweza kujifunza vitu vingi vikakupeleka ulimwenguni, ukaenda kufanya kazi ambazo ziko kwenye ulimwengu, sio lazima tu Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe vijana wa Tanzania wawe na ujuzi wa kujiajiri wenyewe, wa kuajiriwa vizuri Tanzania, kukuza hii sekta ya aviation, lakini pia kuweza kupata ajira mahali pengine ulimwenguni.
Usafiri wa anga ni kiwanda ambacho kinakuwa Tanzania. It's a big industry na uchumi wetu unakuwa. Na kwa bahati mbaya sana vyuo vikuu vimekuwa vikiambiwa kwamba tunatoa ujuzi, elimu kwa wahitimu wetu, lakini watu hawaajiriki. Kwa hiyo tunachotafuta hapa ni kutafuta link kati ya vyuo vikuu na viwanda, ili wanachokisoma hapa shuleni waweze kufanyia mazoezi katika hayo maeneo na baadaye waweze kufanya katika maeneo yale yale. Kwa hiyo tunatafuta ile link kati ya industry na university. Tumeanza na tunao mpango mwingine na wenzetu wa Ujerumani, nataka tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanya elimu tunayoitoa iwasaidie wanafunzi wetu waweze kuajirika.
Ninachosema ni kwamba tukishatengeneza mtaalamu hapa Tanzania, kama nilivyosema, anatambulika kiulimwengu, ni rahisi kuonekana kiulimwengu, kwa hiyo akapata kazi kiulimwengu. Kwa hiyo kama kule kwenye ulimwengu atapewa maslahi bora zaidi ya hapa Tanzania, mara nyingi ataenda huko nje, na imetokea Watanzania wengi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa wamekwenda kufanya nchi za nje.